Wakati unaanzisha biashara ya vifaa vya umeme, uchaguzi wa eneo la kufanya biashara ni muhimu sana. Ukianzisha biashara ya vifaa vya umeme bila ya kufanya uchaguzi sahihi wa eneo la kufanya hiyo biashara, kunaweza kuleta matatizo ya kupata wateja wa biashara. Video hii nitaeleza mambo manane au vigezo vinane vinavyotumika kuchagua eneo zuri la kufanya biashara ya vifaa vya umeme. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie vigezo 8 vinavyotumika kuchagua eneo sahihi la kufanya biashara ya vifaa vya umeme. Kwanza, eneo liwe kwenye sehemu ambayo kuna ofisi nyingi na majengo mengi. Eneo kama hilo huwa linakuwa na watu wengi wanaotembelea kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu nzuri kwa wewe kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme. Mbili ni eneo la vituo vya mabasi au daladala. Kituo cha mabasi au daladala ni eneo lingine ambalo unaweza kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme. Eneo la tatu ni karibu na hospitali au kituo cha afya. Eneo ambalo unaweza kufungua biashara ya vifaa vya umeme ni pale karibu na hospitali ambapo huwa kunakuwa na idadi ya watu wengi wanaotembelea wagonjwa, lakini pia huwa kuna wafanyakazi wa hospitali ambao wanaweza wakawa wateja wako. Nne ni eneo karibu na soko. Eneo karibu ya soko ni eneo zuri la kufungua biashara ya vifaa vya umeme kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wabeba mizigo, wafanya biashara na kadhalika ambao wanaweza wakawa ni wateja wako. Tano ni eneo karibu na viwanda. Eneo karibu na viwanda ni mahali pazuri kufungua biashara ya vifaa vya umeme kwa kuwa kuna watu wengi ambao wanakwenda eneo hilo kwa sababu mbalimbali. Namba sita ni eneo karibu na shule au vyuo. Eneo karibu ya shule au vyuo linafaa pia kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme kwa vile pana mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile wanafunzi, walimu na hata wafanyakazi wa chuo au shuleni. Namba 8 ni eneo karibu na makao makuu ya mji au halmashauri. Makao makuu ya mji au halmashauri ya wilaya ni eneo zuri pia kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu ambao wanaokwenda kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Namba 8 ni eneo karibu na ofisi za TRA, ofisi za kama TANESCO au taasisi kama vile ofisi za maji na taasisi mbalimbali za serikali, ambapo watu wengi huwa wanakwenda kwenye hizo taasisi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo ukifungua biashara kwenye eneo kama hilo, unaweza ukapata mafanikio ya biashara yako ya vifaa vya umeme. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza vigezo vinane vinavyotumika kuchagua eneo sahihi la kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.